Na kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kutukutanisha kwenye eneo ambalo sisi wote tunafanya mawasiliano na maeneo tofauti duniani, sio tena ndani ya nchi na nchi zingine ambazo zinajihusisha na biashara ya madini. Pia tunafaidika sisi sasa hivi. Wapo watu wanapata dhahabu Kongo, wanapata hata almasi. Mtu anakupigia bana na kamzigo nimekapata Kongo, ale papa, naweza kapata faranga ngapi kwa hii mali yangu? Mwambie bana, njoo fika ofisi ya madini pale, andikisha maelezo bana, kuna mteja wangu atakuja, akishafika atafika hapa tutaripoti, basi nyaraka za serikali zitaandaliwa kwa ajili yake, biashara itafanyika kwa uhuru kabisa, sio kama ilivyokuwa zamani kwamba ukipigiwa na mtu kama yule, ukifika sehemu kwanza unabadilisha simu, unaanza kuwasiliana kwa WhatsApp, unaiacha tena hiyo simu, mnatafutana kwa njia ambazo kwa kweli sisi wenyewe zilikuwa ni riski kwetu. Unabeba mzigo wa milioni 500 mfukoni, gari ikianguka kwanza wewe sasa ndio unaanza kutetemeka, wakati kwa sasa hivi kwa kweli hayo mambo yameisha na tunaishi kwa uhuru kabisa, hakuna kelele yoyote.
Toka tumefungua hili soko, toka limefungua hili soko limekuwa na msaada mkubwa sana kwetu sisi wafanyabiashara na pia wachimbaji, kwa sababu imewarahisishia wachimbaji kupata urahisi wa kuuza madini yao kwa wakati, na pia na sisi pia imeturahisishia kupata madini mengi kwa wakati mdogo. Kwa hiyo imekuwa ina tija sana kwetu wafanyabiashara. Toka tumefungua hili soko kwa pamoja, tunaweza tukasema kwamba imekuwa na manufaa katika pande zote mbili. Imekuwa na manufaa kwa sisi wafanyabiashara na pia imekuwa na manufaa katika serikali, maana tunakusanya kodi ya serikali na tunaiwakilisha katika sehemu husika. Kwa hiyo tumekuwa kama vile maajenti wazuri kwa ajili ya serikali, na pia sisi tumekuwa tukipata faida kupitia ukusanyaji wa madini kupitia wachimbaji wadogo wadogo. Shukuru tu kwa ujumla serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuongoza vizuri katika sekta ya madini, maana sekta ya madini sasa hivi inaonekana ni sekta ambayo ni tegemeo, inaingiza kodi nyingi. Na ukiangalia kwa ujumla utoroshaji wa madini sasa hivi umepungua, kama sio kuisha kabisa, umepungua. Kwa hiyo tunaweza kushukuru kwa hilo.
Utaratibu huu uliowekwa, moja, unasaidia kutotorosha dhahabu, lakini la pili, utaratibu wa fomu, dhahabu nyingi zinazopatikana miaroni ni lazima zipitie kwetu sisi. Kwa namna moja au nyingine sisi tunapata faida, lakini pia na serikali inapata faida kutokana na fomu hizi, maana tayari dhahabu haziwezi kutoroshwa tena kwa wakati huo.
Ulipaji wa kodi uko vizuri kiujumla, sababu tukifika pale mapato ya serikali tunaacha pale na tuna imani yanafika. Tumependezwa na utaratibu uliowekwa na Mheshimiwa Rais wa kuwa tunapima mali ambazo zilikuwa zimepatikana hapa dhahabu, tunajaza kwenye fomu, tukitoka hapa tunaenda kwenye soko la dhahabu na penyewe tunachukua na namba za simu za sehemu tulipouzia. Kwa hiyo inakuwa udhibiti wa madini hawezi akapotea. Kiujumla ni pongezi zote kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru waziri wetu wa madini, kweli amefanya vizuri sana. Alafu tunashukuru Rais ya Muungano wa Tanzania, kweli tunaona yani tofauti kwetu kule na hapa, yani rais wetu anatusaidia sana kweli yani. Ndio, yani tunaona sasa hivi mambo sio mabaya tofauti na zamani. Yani zamani kidogo alikuwa mambo kidogo ngumu, sasa hivi yani iko sehemu nzuri, tunafanya biashara yani tunaona biashara kihalali hivi, tofauti na zamani alikuwa hivi biashara sehemu nyingi nyingi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufungulia masoko ya kuuzia madini kila mkoa. Sasa kama unavyoona mimi niko Shinyanga sasa hivi hapa, nimekuja kuleta madini yangu, inafanyiwa evaluation na wataalamu wa Wizara ya Madini, tayari kwa kutafuta masoko. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida sana sana tu, kwa sababu sehemu za kuuzia zilikuwa ni shida, madila tu walikuwa ukienda sehemu hatuna usalama, sehemu za kuuza yale mawe, umeona kuna kuibiwa, ilikuwa kutapeliwa, kukosa pesa. Lakini sasa hivi tuna uhakika. Tunashukuru sana Tume ya Madini
Pia niseme kitu kikubwa kingine, kumekuwa na ile heshima ujue ya hii biashara, eh? Heshima kwa nchi, kwa sababu mawe yalikuwa yanaweza yakatoka hapa kwa njia hiyo ya uhuni sasa yakaenda nchi nyingine, lakini ile nchi ambayo ndio watafanya biashara ile ndio watakaopata sifa. Umeona eh? Kwa hiyo labda niseme hivyo.